Waswahili wanasema kila lililokuwa na mwanzo huwa na mwisho wake. Alichokula mlimwengu salenale ni sawa tu na kuwaambia wali waje kula wali wao. Na kukaribisha katika sehemu ya 19 ya simulizi ya Chozi la Baraka. Ni simulizi ya kipekee kabisa iliyotungwa naye Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Imeletwa kwenu na RK Simulizi. Bwana Ahmed naye alikaa chini kabisa pale pale mapokezi. Alihisi mwili wake mzima umepata ganzi. Punde alianza kulia. Ni pale manesi walipomhakikishia kuwa mwili wa Bimwasi upo monchwari tayari, umehifadhiwa. Kilichobaki ni utaratibu wa mazishi tu. Hawakuwa na jinsi. Waliwasiliana na ndugu na marafiki, wakaanza kukusanyika nyumbani kwake. Siku iliyofuata mazishi ya Bimwasi yakafanyika nyumbani kwake Buguruni. Marafiki wakawa na kazi ya ziada kumbembeleza kijana Baraka, kwani ilikuwa pigo kubwa sana kuondokewa na mama yake kipenzi aliyemzaa na kumlea katika misingi bora. Leo hii anamwacha akiwa hana mlezi. Baba yake pekee hatoweza hata kidogo, alimwona bado hajakamilika. Hakika Baraka alikuwa katika wakati mgumu sana. Hakuamini kama kweli mama yake kipenzi amefariki dunia. Juma na mama yake walikuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa katika mazishi ya Bimwasi. Juma alikuwa na kazi ya ziada kumbembeleza rafiki yake kipenzi Baraka. Baada ya mazishi na msiba kumalizika, Mama Juma alikuwa akienda mara kwa mara kumfariji mume wa marehemu, hata kupika. Mama Juma ndiye aliyekuwa akiwapikia kila siku mpaka pale Baraka na baba yake walipozoea mazingira na kazi zote walizifanya kama kawaida. Kiukweli walimkumbuka sana Bimwasi kwa msaada wake angali yupo hai. Alikuwa akifanya kazi zote yeye mwenyewe. Leo hii kazi hizo hakuna mwanamke wa kuzifanya. Baraka na baba yake walikuwa wamebaki peke yao, hawakuwa na budi, kazi zote walizifanya. Tena kipindi hicho Baraka na Juma wakiwa nyumbani wakisubiri majibu ya kuingia kidato cha pili. Unafikiri hali ya Baraka katika taaluma yake shuleni itakuwaje? Baraka atafanikisha kuingia kidato cha tatu? Siku ya Jumatatu majira ya jioni, Baraka akiwa anarudi kutoka nyumbani kwa rafiki yake Juma, njiani alikutana na wanaume wawili wakiwa kwenye pikipiki. Wakati akiendelea na safari yake, aliwaona wamesimamisha pikipiki yao na mmojawapo akashuka. Baraka alishtuka ghafla, akaanza kutetemeka, kijasho chembamba kilianza kumtiririka katika paji lake la uso. Akaona sasa ndiyo mwisho wake umefika. Wakati akiwa katika hali ya taharuki, mawazo yake yakamwijia, akaona asilaze damu. Akachangamka haraka haraka, akaanza kukimbia na kuingia moja kwa moja kwenye baa iliyokuwa jirani na kijinjia kile alichokuwa akipita, na kujichanganya kwenye meza ya watu waliokuwa hawana hili wala lile, wapo tu wakiendelea kuburudika na vinywaji vyao mbalimbali. Baraka aliangaza huku na kule, labda angeweza kuwaona watu hao tena, lakini hakuwaona. Alikaa hapo kwa muda, kisha akaendelea na safari yake ya kupita barabara kuu. Katu hakutamani tena kupita katika njia ile wala kukatiza kichochoro kingine. Baada ya muda, Baraka alifika nyumbani na kumkuta baba yake akiwa mtu mwenye mawazo tele. Alimsalimia na akamsimulia vilivyomkuta njiani juu ya watu hao. Bwana Ahmedi alimpa pole na kumtaka kuwa makini na watu mbalimbali, kwani wengi wao sio watu wema. Pia alimwambia ikiwezekana anapotoka shuleni au sehemu nyingine yoyote, akirejea nyumbani asiwe peke yake, Amsubiri Juma au mtu mwingine yeyote anayemfahamu ili amsindikize mpaka nyumbani. Baada ya wiki moja kupita, matokeo ya kidato cha pili yalitoka. Ilikuwa habari njema kwa wanafunzi wengi. Wanafunzi hao walifanya vizuri katika mtihani wao na kufikisha asilimia kubwa ili kuendelea kidato cha tatu. Baraka na Juma walifurahi sana kutokana na wastani wao walioupata katika mitihani hiyo. Wiki mbili baadaye shule zilifunguliwa, wanafunzi wakaendelea na masomo kama kawaida. Wiki hiyo ilikuwa na ahadi kutoka kwa baba yake Juma kuja Tanzania kuwasalimia. Mzee Kimenya alifanya kazi katika shirika la kijamii lenye makazi yake Makadara jijini Nairobi. Muda mwingi Bwana Kimenya hupendelea kuitembelea familia yake jijini Dar es Salaam. Bwana Kimenya alikuwa na shauku kubwa kutaka kumwona mkewe na mtoto wake, kwani siku nyingi zilipita bila ya kuwaona. Siku zote Bwana Kimenya hupendelea kuwasalimia kwa njia ya simu, huongea na mke wake pamoja na mtoto wake. Kilichomkosesha furaha wakati huo ni kutaka kujua familia yake ilikuwa inaendeleaje kutokana na simu kutopatikana kwa muda mwingi. Ndege ya shirika la ndege la Kenya Airlines ilianza safari kuyakata mawingu kutokea jijini Nairobi kuelekea nchini Tanzania. Katika kiti cha nyuma kabisa ndani ya ndege hiyo alikuwa amekaa Bwana Kimenya. Alionekana mwenye mawazo. Alikuwa akielekea Dar es Salaam kuisalimia familia yake aliyokuwa hajaitembelea kwa kipindi kirefu sana tangu arudi mara ya mwisho nchini Tanzania. Ndani ya ndege hiyo hakuwa na papala, alizidi kuendelea kuburudika na mziki uliokuwa ukimliwaza vya kutosha, huku akiwaza namna gani ataweza kumhamisha mtoto wake. Baada ya muda, sauti ya mhudumu wa kike wa ndege hiyo ilisikika kwa lugha kadhaa ikiwapa taarifa abiria waliokuwa wakihitimisha safari yao katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius JNIA. Pia iliwakumbusha abiria wote kufunga mikanda yao. Baada ya tangazo hilo, haikupita muda mrefu ambapo ndege hiyo kubwa ya kisasa iliweza kuinama kwa mbele na baadaye matairi yake madogo yakaigusa ardhi ya Tanzania na kuanza kusereleka kwa kasi na kisha ikasimama kando ya jengo kubwa la uwanja wa ndege huo. Abiria wote walitelemka, akiwemo Bwana Kimenya. Alitoka moja kwa moja mpaka nje ya uwanja huo, akafanya utaratibu wa kupata usafiri uliomfikisha mpaka nyumbani kwake Buguruni. Mkewe alipomuona alimkimbilia kwa furaha na kumkumbatia, kisha akamsaidia mizigo mume wake kuingiza ndani. Wakati huo Juma hakuwepo, alikuwa amekwenda kujisomea kwa kina Baraka. Aliporudi tu nyumbani, alimkuta baba yake amekwisha rudi kutoka safarini. Alimrukia kwa furaha kubwa, kisha akamsalimia. Baba yake alifurahi sana kumwona mwanaye akiwa katika maendeleo mazuri darasani. Alimshukuru mke wake kwa malezi yake mema. Muda wa chakula cha usiku ulifika, ambapo mzee Kimenya akajumuika pamoja na familia yake mezani. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya majadiliano kati ya Juma na baba yake kuhusu kuendelea na masomo yake. Bwana Kimenya alimtaka mwanaye aende kusomea nchini Kenya anapofanyia kazi yeye, lakini Juma alikataa. Alitaka kusomea Tanzania, kama ikishindikana basi aende huko akiwa na rafiki yake Baraka ambaye ni albino. Baba yake alikataa mtoto wake kuongozana na mtu mwingine asije akashawishika na watoto wenye tabia chafu. Lakini mama Juma alimsihi mumewe na kuanza kumsimulia historia ya Baraka na maisha aliyopitia mtoto huyo albino mwenye ulemavu. Bwana Kimenya alijikuta akipata simanzi nzito kutokana na simulizi hiyo. Aliona dhahiri Juma na mamaye wanavyomthamini na kumjali mtoto huyo. Alijikuta akikubali na kuunga mkono familia yake kumsaidia mtoto Baraka. Alimgeukia mke wake na mtoto wake, kisha akawaambia, sawa, nimekubaliana nanyi Maana napenda wakati wote niwaone katika furaha hiyo hiyo. Basi napenda kuwajulisha kuwa Juma nimemtafutia shule ya kusoma kabisa, huko inaitwa St. Patrick iliyopo jijini Nairobi. Ndipo atakapokwenda kusoma masomo yake akiwa na mwenzake huyo. Bwana Kimenya anaipenda sana familia yake. Kama angeweza kuihamisha familia yake yote, basi angekuwa tayari amekwisha ihamisha tangu zamani. Kutokana na kazi zake jinsi zinavyokwenda, ilishindikana na akaamua tu kuiacha nchini Tanzania. Kwa leo tuishie hapa. Tukutane katika sehemu ya 20 ya simulizi hii ya kipekee kabisa ya Chozi la Baraka. Ni simulizi iliyotungwa na Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Imeletwa kwenu na RK Simulizi. Asante.